Grace, the Bishop Nicholas Mutunga, Your Grace, the Bishop Joseph Maina, Your Lordship, the Most Reverend Purity Wainaina, all the reverends present, all the senior pastors, pastors, deacons, and deaconesses. Praise be to the Lord Jesus. Mungu awabariki. Mungu na zitoshe. Nataka tugawane nawe neno liko katika kitabu cha Mwanzo 45, Genesis chapter number 45. Enda nami, hata nami nafungua tu, sijafika Genesis, and that is where we are getting our sermon for today. My spirit shall be revived again within me. Yani roho yangu itainuka tena. Ingawaje kuna mtu amedhoofika, amefika mwisho kwa sababu ya mahangaiko na matatizo ya siku ya leo. Ingawaje tuna good news in the verses from verse number 1, and I'm sure that God will see us through. Then Joseph could not refrain himself before all that stood by him, and he cried, cause every man to go out from me. And there stood no man with him. For Joseph made himself known unto his brethren, and he wept aloud. And the Egyptians of the house of Pharaoh near, and he said, I am Joseph your brother, whom ye sold into Egypt. Now therefore, be not here. Now therefore, do not be grieved, nor be angry with yourselves, that ye sold me hither, for God did send me before you to preserve life. For these 2 years had the famine been in the land, and yet there are 5 years. God sent me before you to preserve you a posterity in the earth, and to save your lives by a great deliverance. So now it was not you that sent me hither, but God. And he hath made me a father to Pharaoh, and Lord over all his house, and a ruler throughout all the land of Egypt. Haste ye and go up to my father, and say unto him, Thus saith thy son Joseph, God hath made me Lord over all the Egypt. Come down unto me, tarry not. And thou shalt dwell in the land of Goshen, and thou shalt be near unto me, thou and thy children, and thy children's children, and thy flocks, and thy herds, and all that thou hast, and there will I nourish thee. For yet there are 5 years of famine, lest thou and thy household and all that thou hast come to poverty. And behold, your eyes see, and the eyes of my brother Benjamin, that it is my mouth that speaketh unto you. And he shall tell my father of all my glory in Egypt, and of all that ye have seen. And he shall haste and bring down my father hither. And he fell upon his brother Benjamin's neck and wept. And Benjamin wept with him upon his neck. Moreover, he kissed all his brethren and wept upon them. And after that, his brethren talked with him. And the fame thereof was heard in Pharaoh's house, saying, Joseph's brethren are come, and it pleased Pharaoh well and his servant. And Pharaoh said unto Joseph, Say unto thy brethren, This do ye, lade your beasts, and go, get you unto the land of Canaan, your father and your households, and come unto me, and I'll give you the good of the land of Egypt, and ye shall eat the fat of the land. Now thou art commanded, this do ye, take you wagons out of the land of Egypt for your little ones and for your wives, and bring your father and come. Also, regard not your staff for the good of all the land of Pharaoh, and gave them provisions for the way. To all the men he gave each man changes of raiment, but to Benjamin he gave 300 pieces of silver and 5 changes of raiment.
Unto his father he sent after this manner 10 asses laden with the good things of Egypt, and 10 she asses laden with corn and bread and meat for his father by the way. For he sent his brethren away, and they departed and said unto them, See that ye fall not out had sent to carry him the spirit of Jacob their father revived. And Israel said, It is enough, I die. Aki Mungu wangu na baba yangu, naombea hili neno. Najua kuna mtu ako hapa, ndoa yake ilivunjwa na akatosheka. Najua kuna mtu yuko hapa, kazi yake ilimalizwa na akatosheka. Najua hapa kuna mtu amezoea kuishi na shida. Kuna mtu aligonjeka akazoea na akatosheka. Hivi ndivyo ilikuwa hali yake Yakobo alipoletewa kanguo na madugu zake ama madugu zake Yusufu ama watoto wake. Alikaangalia akajua kabisa mwanawe amekufa. Moyo wake ukamboleza sana, lakini akatosheka. Lakini baada ya muda mrefu, Mungu wa neema na rehema, his spirit got revived within him. Nampea mtu aliye mahali hapa aliyefika kwa hali kama hiyo, natangaza roho yake itafurahia tena na itainuka tena katika maisha yake, in the mighty name of the Lord Jesus. Kuna mtu alifika Besoari zamani na akaona maisha yanaenda hivyo. Bwana majeshi, Mungu wa neema na rehema, lakini leo hii katika jina la Yesu Kristo namuongoza katika chorus hii. Amka roho yangu, amka roho yangu, amka, msifu Bwana. Amka roho yangu, amka roho yangu, amka, msifu Bwana. Hey, hey, amka roho yangu, amka roho yangu, amka, msifu Bwana. Hey, hey, amka roho yangu, amka roho yangu, amka, msifu Bwana. Usiyasahau alokutendea, roho yangu amka, msifu Bwana. Usiyasahau alokutendea, roho yangu amka, msifu Bwana. Hey, hey, amka roho yangu, amka roho yangu, amka, msifu Bwana. Hey, hey, amka roho yangu, amka roho yangu, amka, msifu Bwana. Bwana majeshi, najua watu wengi hawajui ufanyavyo katika giza linalowatundika watu wako, pande zote linawafumania, milango inafungika, njia zinaisha. Mtu anakuwa ameshikwa na matatizo, hawezi akajiondoa. Anajipata kwa magonjwa, kwa chuki, kwa kufanyiwa kiburi, kwa kudharaulika. Asijue tu kuna jambo unalifanya nyuma ya mgongo wake. My master and my God, haya maisha ya watu wako naibia huu wimbo. Ĩno nĩ nyũngũ ya Ngai ndiagaga mũteng'ũri, rĩrĩ nĩ ithabu rĩake rĩtiagaga nja, kwĩnyitĩra nĩnyitagĩra o kwĩnyitĩra no gũtirĩ ũngĩmũria ĩ, nĩ atĩa ũreka, nĩ atĩa ũreka Ngai, nĩ atĩa ũreka. Jehova mfalme wa falme, najua wale watu waombeao kwa siri, Bwana wa majeshi, utawajibu Mchana. Mungu wangu na Baba yangu, naomba sasa unijazilie kwa ujazo wako na nguvu zako, neema na rehema zako na faraja na fadhili zako. Na Bwana wa majeshi, unitumie kama chombo chako, nisionekane bali uonekane Bwana wa majeshi, nisinene bali unene, Mungu wa neema na rehema. Utakatifu wako utoshe, funga ulimi wangu kama na kamba, nisiyaseme mambo niliyokusudia kuyasema, bali ninene uliyokusudia niyaseme. Bwana wa majeshi mtakatifu mtukufu, usiyeshindwa na usiyepungukiwa na jambo ama nacho kitu, wema wako na neema na rehema zako na zitoshe, na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrĩhoyagĩra hitho-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya nĩũgakinya njĩtĩkĩrwo theri-inĩ, handũ haraya karĩma-inĩ andũ othe meroreire, tondũ ũrĩa niĩ njaragia nake ma nĩ mwĩhokeku. Ndĩrĩhoyagĩra hitho-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya nĩũrakinya njĩtĩkĩrwo theri-inĩ, handũ haraya karĩma-inĩ andũ othe meroreire, tondũ ũrĩa niĩ njaragia nake ma nĩ mwĩhokeku. Thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtikangenerere, nĩmugaga nĩndathirire, nĩmũndaragĩra matukũ, mũthekaga mũgakĩrĩkia, Ngai no muonaga. Thũ ciakwa ngũkĩenda kũmwĩra mũtigathekerere, nĩmugaga nĩndathirire, nĩmũndaragĩra matukũ, mũthekaga mũgakĩrĩkia, Ngai no muonaga. Ngai, sijui kama nitakuwa na nguvu ya kudeliver hii sermon. Sijui kwa nini nguvu inaniishia. But I'm sure but at the end of the sermon, najua tujapofika mwisho wa hii sermon, kuna mtu atakuwa amerevive already. Kwa sababu ya mambo machungu na mabaya niliyotendwa, sometimes huwa ni ngumu sana kwangu kudeliver ujumbe kama huu. Manake na deliver ujumbe ulio wangu mwenyewe. When I was just but a young man, nilichukua kamba nikajinyonga kwa sababu maisha yalinifika mwisho. Na nikawa nimetamani sana nikufe, but unfortunately my elder brother akaja akanitoa kwa kamba. Yaani nilikuwa nimefanya hesabu zangu nikaona sifai kuishi tena. Maisha yamenilemea, vita zimekuwa nyingi sana kwangu, matatizo yamenizidia, hakuna jambo linaendelea, ni heri nikufe. Hiyo siku nilipotolewa kwa kamba, akili zangu na mawazo yangu zikawa zinaniambia nijiue tu, sina haja ya kuishi, manake maisha ni mabaya, yamenivumania, dunia imefunga milango, hakuna mahali naenda, hakuna vile nilivyo, sitawahi fanyika mtu, sitawahi simama. Nikaenda tena nikachukua Dettol ya 750 milliliters nikakunywa yote nikamaliza. Lakini ilipofika kwa tumbo langu, hata tumbo halikuniuma wala sikupandwa na joto ama hata nihalishe. Nikawa bado natamani sana nikufe. Nakumbuka siku moja nilitoka nyumbani wakati tumeambiwa twende tukatafutie kondoo majani. Nikaenda mpaka mahali kulikuwa na waterfall, nikaiangalia hivi nikiwa juu, na kwa sababu natamani kukufa nikajirusha sana hapo ndani. Na nilipoanguka kwa hiyo waterfall, maji kwa sababu yalikuwa yanaanguka kwa force kubwa, yaliingia na yakanitupa nje. Nikawa nimekaa mahali na hata manguo zangu si baridi, nikakaa pale nimekandwa na maji, ikawa siwezi amuka, manake nasikia mwili ni kama ulikuwa kwa compressor, umefinywa mara moja. Yani natamani tu nikufe kwa sababu ya situation, kwa sababu ya hali ilivyo, kwa sababu ya maisha yalivyo. Tunalala njaa leo, tunalala njaa kesho, tunalala njaa kesho kutwa. Tunapoenda shuleni, mahali watoto wengine wamekulia, hapo ndipo tunaenda tunaomba ruhusa ya kwenda chooni, hapo ndipo tunaokota mabaki waliomwaga hapo. That was our life. Tulionekana watu wasio na maana. Tulisoma kwa nguo za kuomba, za kuombaomba. Kuna Watu walikuwa wanatuona tukikaribia kwao, wanafunga milango, manake ile shida tuko nao tutaweza waachia kwao. Tulizuiliwa, tulidharaulika, tulikatalika. Najaribu kuimagine Joseph akiwa Misri, ameuzwa si kwa sababu yoyote ile, ni kwa sababu tu ya kuchukiwa. Yani moyo umeingia, roho mbaya imeingia kwa madugu zake wote kwa pamoja, ila ndugu yake Benjamin waliyezaliwa naye aliyekuwa mdogo aliyesalia nyumbani, wakaingiwa na roho mbaya ndani yao, wakakusudia kumwangamiza ndugu yao, wakashikamana wakasemeshana, hatutatawaliwa na huyu ndugu. Si kwamba ametenda jambo lingine, hakuna kitu chao wameguza, lakini ndoto yake imeonekana kubwa kidogo kuliko yao. Wakawa wametamani sana wamuue, kwa sababu ndoto yake inaonekana kuna mahali inaenda, kwa sababu ndoto yake inasema atainamiwa, kwa sababu ndoto yake inasema atasimama. Na imagine vile Yusufu alivunjika moyo walipomshika, hata wakamtupa kwa lile tundu, wakimwambia wewe tunakutupa kwa hili shimo ukufe, manake unaota ndoto tukikuinamia. Na imagine vile Yusufu alikuwa anaomba akiuliza Mungu wake, ni kwa nini uliniletea hiyo ndoto? Ndio inafanya nikufe. Hiyo ndoto ndio inafanya niwawe na madugu zangu. Hata ni heri singeambia mtu hiyo ndoto. Hata ni heri singeelezea mtu mahusia yangu na yale mambo nimeyaona kwa ndoto. Hata ni heri singesema. Ona vile Yusufu ana regret kwa sababu wakati wake wa kufinyilika umefika. His spirit now, roho yake sasa imerudi chini, inahitaji tu revival. Roho yake imeinama, moyo wake umevunjika ndani yake, umebondeka ndani yake, anasikia hakuna kitu kinaweza endelea, mambo yote yamemwendea mrama, vita ni kama zinazidi kuongezeka. Yusufu hajui atende nini ama afanye nini, amebaki akijutia tu, kwa nini mimi nikaota hilo ndoto? Kwa nini nikasema hilo ndoto? And I'm sure I'm talking to someone. Niko na uhakika kuna mtu nahubiria. Yaani watu walikudharau kwa sababu ya vile ulionekana. Mwingine alidharauliwa kwa sababu ni mrembo tu. Mwingine alidharauliwa kwa sababu amesoma. Mwingine alidharauliwa kwa sababu kwa wana umbo kubwa. Mwingine alidharauliwa kwa sababu ya karama na kipawa alipewa na Mungu, akawa amedharauliwa. Watu wakamuinukia, watu wanampiga vita, wamesema mambo mengi sana kinyume naye. Anavunjika moyo, roho yake inainama, anashindwa ni kwa nini. Hata nilipoingia katika ministry ya kiroho nikaona vile mambo yanakuwa mabaya, vile mambo yanazidi kuwa magumu. Hata mimi niliomba nikauliza Mungu, ni kwa nini ukaniita mimi? Kwa nini haungeita mtu mwingine? Lakini hicho, guza hiyo neighbor, mwambie hicho ni kipindi cha wakati moyo umeinama. Guza hiyo neighbor, mwambie hicho ni kipindi na wakati moyo umeinama. Mwambie moyo wako utainuliwa tena. Mwambie roho yako itainuliwa tena. Mwambie moyo wako utainuliwa tena. Roho yako itainuliwa tena. Your spirit shall be revived in the mighty name of the Lord Jesus. Mambo yanapata watu. Mambo yanapata watu. Wakati Yusufu aliuzwa Misri alikuwa miaka 17. Unafikiria alikuwa mesihi madugu zake namna gani? Mtoto wa miaka 17. Where is my son? Where is my son? Geoffrey. Pastor Ezekiel, where are you? Huyu kijana uko na 16 years. 15 years. 16 years. Huyu kijana alikuwa mkubwa kuliko huyu. Hebu imagine umeshika kisu uchinje huyu kijana. Hebu fikiria vile atakusihi, fikiria vile atakuomba, hebu fikiria vile atakubembeleza, hebu fikiria vile ataubwaga moyo wake, hebu fikiria vile atajitetea. Hebu imagine Yusufu mpaka anapiga magoti, hawawezi msikia, anawabembeleza, hawawezi msikiliza. Hajui ni nini amewafanyia. Yeye ni ndoto tu aliota. Haelewi ni kwa nini kunaenda hivi. Yeye ni ndoto tu aliota. Hakuna sababu yake kufanywa haya. Wakati anawasihi yake, msiniuze madugu zangu. Yuda na Levi na Simeoni wanaendelea kubagini. Wakati anawabembeleza wanaendelea kubagini. Yaani wanataka kabisa wamdhulumu ndugu yao. Hakuna kitu amewafanyia. Joseph akauzwa Misri, akapeanwa kwa Waishmaeli. Waishmaeli wakapitia Misri.
Walipopita Misri, kwa bahati moja nzuri ama baya, wakapatana na Potifa. Kwa bahati nzuri ama baya, siku amepatana na Potifa, alikuwa anaenda kutafuta shamba boy. Wakamwambia tuko naye hapa, tunaweza tukakuuzia. Potifa akajua si wa kulipwa sasa, ni wa kununua. Akanunua na akabaki naye. But the Bible says, wakati Yusufu aliingia kwa Potifa, Potifa akaanza kubarikiwa. Naomba katika jina la Yesu Kristo, hata kabla Mungu haja revive roho yako, watu wote utakuwa na attachment nao, waone uwepo wa Mungu wako katika maisha yako. Mungu wako aanze kuwafanyia kazi katika maisha yako. Mungu wako aanze kukupigania katika maisha yako. Wakuite mtumwa ama wakuite mateka, sema Mungu wangu aanze kufanya kazi ndani yangu.
Usinyamaze wakati maadui zangu wananyamaza,
na usiomboleze wakati watu wanaomboleza uongo. Walienda wakaomboleza, wakalia, wakalia machozi mengi sana. Wanamwambia baba yao, aki mtoto wetu tuliyempenda, hatujui nini kimempata. Hizi makucha zinakaza budu, zinakaza lion, zinakaa kama za wild bear. Hatujui kama ni chui ama ni fisi imemla. Mtoto wetu nguo zake zimeraruka, moyo wetu nyoyo zetu zilivunjika tulipopata kale kanguo kake pale ndani, pale chini. Hebu angalia baba, utuambie kama hii ni nguo ya Yusufu. In the mighty name of the Lord Jesus, huo sio mwisho wako. Yusufu yeye hajui Potifa ameanza kubarikiwa. Yusufu hajui Potifa kuna mema ameanza kuyapata. Yusufu anatia bidii kama mtumwa. Yeye hatii bidii kwa sababu ana cheo yoyote ile. Nataka nikuambie katika jina la Yesu, usikwame hapo mahali ulirushwa na maadui zako. Tia bidii ya kumtafuta Mungu, tia bidii ya kutafuta uso wake, tia bidii ya kutafuta mamlaka na uwezo na wa mbingu, na uone mambo yatakuwa sawa kwako. Potifa akaanza kuona Yusufu akiwa mtu wa maana na mtu wa muhimu. And the Bible tells me, Potifa akaja kwa Yusufu akamwambia Yusufu, nataka uniambie unataka nikulipe nini? Wakaelewana malipo, na walipoelewana malipo, maandiko yananiambia Potifa akamwinua Yusufu akamfanya kichwa cha wengine wote. In the mighty name of the Lord Jesus, gusa your neighbor, mwambie unaweza kuwa mateka, unaweza kuwa masikini, unaweza ukawa mgonjwa, lakini ukienda na Mungu utawatawala wengine. Mwambie tena my neighbor, unaweza kuwa mateka, unaweza kuwa masikini, unaweza ukawa na magonjwa, lakini kama uko na Mungu utawatawala wote
katika jina la Yesu. Yusufu bado ni mateka lakini anatawala. Yusufu bado ni mateka lakini ni mkubwa. Yeye ndiye anaenda kuongelesha mateka wengine, yeye ndiye anaenda kuongelesha mitume wengine, yeye ndiye anaenda kulipa watumwa wengine. In the mighty name of the Lord Jesus, namba ile jambo Mungu alisema juu yako na ndoto alikuotesha ikapigwa, aiendeleze na aiendeleze, asikubali ishie hapo. Mahali umeshikiwa na manabii ama mahali umeshikiwa na wachawi ama mahali umeshikiwa na waganga, natangaza sio mwisho wako. Zungumza ya neighbor, mwambie neighbor, ndoto zako zitaendelea. Mwambie ndoto zako zitaendelea, hata wakuroge zitaendelea, hata wakugange zitaendelea, hata wakufunge bado zitaendelea. Mwambie ndoto zako hazitamalizwa, zitaendelea, ufanyike Mungu atakavyo
katika jina la Yesu.
Hata kama umeanguka leo, hata kama hauna maana leo, ndoto zako zitaendelea. Hata kama hauna chakula za kula, ndoto zako zitaendelea. Nasema waliokuzuilia ni wewe wamezuilia, sio ndoto zako. Wakati wa ndoto zako kutimilika, hawatajua wakikuacha, hawatajua ni nini kinaendelea, na ndoto zako lazima ziendelee
katika jina la Yesu Kristo. Yusufu amejipata kwa Potifa kwa hali asiyoweza kuieleza. Anajipata akitawala wengine kwa hali asiyoweza kuieleza. Na hata aliposhikwa na Potifa, aliposhikwa na Potifa akawekwa korokoroni, bado hakuwekwa korokoro ya walio wadogo, aliwekwa korokoro ya wakubwa wenye wanafanya kazi na mfalme. I declare it prophetically in the mighty name of the Lord Jesus, God knows your destiny. You have a special destiny.
Hata katika mashida, your destiny is special. Hata wakati unalia, your destiny is In the mighty name of the Lord Jesus.
Hata Yusufu alipowekwa korokoroni, hakuwekwa kwa korokoro ya kawaida, aliwekwa kwa korokoro ya kawaida. Kwa hivyo hata kwa mawazo ya Potifa, it was properly wired like
Yusufu ni mtu mkubwa, akae kwa korokoro ya watu wakubwa. Wema wa Mungu na uwe juu yako katika kifungo ulichofungwa. Mungu najua atakushindania kwa wakati wake na kwa kipindi chake, maana ni wa neema na ni wa rehema kubwa. Joseph in the dungeon. Joseph in the dungeon. Yuko pale, ni giza tupu, ni matatizo. Lakini watu waliofungwa nao, kuna mmoja alikuwa analisha mfalme kwa mikate, kuna mwingine alikuwa ananywesha mfalme divai. In the mighty name of the Lord Jesus, nasema wema wa Mungu unakupata hapo ulipo. Hapo wewe unaona kama umeishia, hapo unaona kama umemalizikia, hapo unafikiria hautawahi toka, utatolewa na wema wa Mungu.
Nguvu za Mungu zinakukujia hapo. Mungu atawachanganya walio na connection ya destiny yako. Mungu atawasumbua walio na connection ya destiny yako. Inakupata hapo. Wema wa Mungu unakupata hapo
katika jina la Yesu. Joseph never knew. Yusufu hakujua amefungwa korokoroni na watu walikuwa wanasalimiana na president. Joseph hakujua alifungwa korokoroni na watu waliokula meza moja na mfalme. Natangaza Mungu apiganie destiny yako.
Mungu apiganie destiny yako
in the mighty name of the Lord Jesus. Joseph never knew mpaka wakati waliota na wote wawili tena wakaota usiku mmoja, ili Mungu adhihirishe alichokiweka ndani ya Yusufu. Listen to me everybody. Unajikataa na kujidharau kwa vile unavyoonekana, lakini ni kwa sababu wewe unang'ang'ana sana na kufanyika kama mtu fulani. Haujawahi uliza Mungu alitaka wewe ukuwe nini. Haujawahi taka kujua Mungu alitaka wewe ukuwe nani. Unataka kuhubiri kama Wainaina, unataka kuolewa kama Muthoni, unataka kuendesha gari kama fulani, unataka ujenge nyumba kama la fulani. Ni kwa sababu haujui Mungu wewe alikuumba ukuwe nini na ufanyike nini. Lakini kuanzia leo katika jina la Yesu nasema chenye Mungu alikuumba ukuwe utafanyika katika jina la Yesu.
Hautakuwa duplicate ya mtu fulani, hautakuwa photocopy ya kitu fulani original. Chenye Mungu alikuumba ukue unakuwa. Uza your neighbor, mwambie chenye Mungu alikuumba ukue unakuwa
katika jina la Yesu.
Hautakuwa photocopy ya mtu fulani, hautakuwa
duplicate ya mtu fulani, utakuwa vile Mungu anataka ukue in the mighty name of the Lord Jesus. Haleluya. Tumeishi na a lot of duplicates. Tumeishi na a lot of photocopies. Tumeishi na a lot of duplicates. Tumeishi na a lot of photocopies. Na ndiposa unaona maisha hayaendi. Hata ushuhuda mwenyewe unachukua copy ya ushuhuda wa mtu fulani. Unatoa ushuhuda photocopy. Hata mahubiri unayohubiri, unachukua mahubiri ya mtu fulani. Hauhubiri chenye Mungu amekupea, unahubiri mahubiri photocopy. Tumeanza kufananisha mahubiri kama the Lord's Prayer, vile ombi la Baba yetu aliye mbinguni la Bwana wetu lilivyofanana. Sasa tunahubiri mahubiri yanafanana, ni kama kila mmoja ako na the same revelation na mwingine, kwa sababu we are living lives of photocopies in the mighty name of the Lord Jesus. Kama wewe ni photocopy ya nyanya yako, ndio maana unazunguka,
tunavunja hiyo copy Kama wewe ni photocopy ya mchawi, ndio maana unapitia, tunavunja hiyo copy katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Kama wewe ni copy ya nabii fulani, ndiposa unapitia hizo mashida unapitia, tunavunja hiyo copy katika jina la Yesu. Kama wewe ni photocopy ya shida, ndio maana unapitia hayo mahangaiko, tunavunja hiyo copy. Nasema tunaivunja katika jina la Yesu. Kuanzia leo uishi maisha original. Somebody sema nitaishi maisha yangu original
in the mighty name of the Lord Jesus. In the mighty name of the Lord Jesus. Joseph is living his original life. Maisha ya Joseph yalifaa kuishiwa hivyo. Alistahili kuishi hivyo. Hizi shida anapitia, hii ni package ya maisha yake. Hajawahi andika kabarua atumane kule Kanana akuje atafutwe. Hajawahi taka, hata wakati amekuwa mfalme hajatumana kwa rescue yake, kwa sababu anaishi maisha yake original. Oh, Jehova ugite noguo kũrĩtuĩka, o ũrĩa Jehova wendete noguo kũrĩhana, ndigũkĩona he bata wa gũtangĩkaga, ningĩ ndikuona bata wa gũthĩnĩkaga, bata no kũhoya ũrĩa Ngai endete gũgĩtuĩke ũguo. Lakini hauwezi ukaomba hivyo, manake unataka uishi maisha ya mtu fulani. Hawezi ukawa vile, manake unataka ufanyike kama mtu fulani. Living a photocopy life. Akinaomba Mungu akung'oe kwa hiyo photocopy, akusimamishe kwenye alikuwa anakupeleka, akung'oe kwa hiyo photocopy, akufanye atakavyo katika jina la Yesu. Na ndiposa hata ndio ukuje kanisani, kuna mtu alikufikiria, kuna mtu alitumia akili akakwambia pale pastor ako hivi, kuko vile, ukienda kutafanyika hivi, kunaendelea hivi, kuna kuanga hivi, ukafuata kwa sababu wewe ni copy. Sasa umeenda kwa ile kanisa kwa sababu ya yale mambo uliambiwa, si kwa sababu unatafuta Mungu. Aki naomba Mungu avunje hiyo copy juu yako, na kuanzia leo uwe umehesabika katika watu wanatafuta uso wake, na vile atakavyo na maisha yako, na kuwe hivyo, asipungue na asiongezee, in the mighty name of the Lord Jesus. Hebu angalia hapa wapendwa, Yusufu ametoka korokoroni, ameenda amefanyika mfalme. Ameanza kufikiria kila kitu positively. Sasa saa hii akiwa katika kiti cha ufalme anajiuliza, na kama maadui zangu hawako, na kama maadui zangu hawangeniuza, by the way ningekuwa nani? Ningekuwa wapi? Anasema ningekuwa labda Dothan nikichunga ng'ombe, ama ningekuwa somewhere nikitafuta miti ya kujengea ng'ombe, nikikata mimba ya kufugia ng'ombe wasipotee. Na kama madugu zangu hawangeniuza ningekuwa wapi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama si nguvu zako ningekuwa wapi mimi? Kama si mkono wako ningekuwa wapi mimi? Ningekuwa nimeisha, nimesahaulika. Neema zako zimefanya nikawa nilivyo, Baba yangu. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Nauliza, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Ni vile tu mtu hana ndoto mbele, ni vile tu watu wengi hatuna ndoto mbele. How I wish that I knew wakati nilikuwa najiua. How I wish, kuja my dear, kuja, kuja my dear, kuja na huyo Gabriel, kuja na huyo Gabi. How I wish that I knew wakati, how I wish I knew wakati nilikuwa najiua. Ni heri ningejua Mungu amenitayarishia mwanadada mrembo hivi. Ni heri ningejua nitakuwa na watoto wangu wapendwa wenye kila wakati wananiburudisha. Ni heri ningekuwa ninajua ningekuwa na watoto wenye wangekuwa wananikumbusha tuombe, wenye wangekuwa wanaomba, wanaenda hata fasting, wanaenda wanaomba, wanaenda wanalilia Mungu, wanaambia Mungu kumbuka baba yetu. Ni heri ningalijua ile destiny Mungu ameniwekea mbele. Ni heri ningejua there is a day that is coming in my life, nitaishi kwa nyumba yangu iliyozidi shilingi milioni 10. Ni heri ningejua nitakuwa na magari zangu zilizoandikwa jina langu zilizozidi magari 5, 10. Ni heri ningejua nitakuwa na matitle deed zimeandikwa majina zangu. Uza your neighbor, mwambie neighbor, ndoto yako itaendelezwa na Mungu. Mwambie ndoto yako itaendelezwa na Mungu. Usikate tamaa, usijiangamize, mwambie usijimalize. Mungu anajua unakokwenda. Ndoto zako zitatimilizwa na Mungu.
Singechukua kamba, singetamani nikufe. Haki singekunywa dawa, singejirusha kwenye waterfall, singetamani nikufe. Ningelijua kwamba kuna mahali watu wengi kama nyinyi mtakuja kunisikiliza mimi. Nikisema enda mnaenda, nikisema kuja mnakuja. Kama saa hii Kilimambogo, najua kuna wanyama wamekufa tayari, wamechinjwa kwa sababu askofu wanakuja. I prophetically declare in the mighty name of the Lord Jesus, your day is coming,
Yenye utaheshimika, yenye utasimama.